Mtazamaji wa Rama K Online, another day, kama nilivyokuambia kwamba tupo kwenye uzinduzi wa album ya moja kati ya marapa wakali sana na wana hip hop wakali sana kutoka hapa 254, jamaa kujulikana kama Sharama. Ni moja kati ya wasanii ambao wamekuwa kwenye game kwa muda mrefu sana. Bana Sharama, inakuwaje?
Nashukuru siku zote Mungu anajalia na kazi zinasonga bila uchawi wala ndumba.
Au sio? Bana kwenye game miaka mingi sana by the way.
Kabisa baba. Kabisa, nashukuru pia Mwenyezi Mungu kunipa hiyo nafasi. Yep.
Hii ni album yako ya ngapi baba?
Hii ni albamu yangu ya tatu as a solo artist, kando na zile ambazo nimefanya noko fulani, kando na ile ambayo nilishirikiana na kakangu Cannibal. So The Fort ni album ambayo ni yangu ya tatu as a solo artist, na nimeipa title ya The Fort kwa sababu pia is my gift kwangu mimi mwenyewe, kwa sababu pia nimefikisha umri wa miaka 40, unaona, na ni album ambayo nimefanya na kakangu ambaye anajulikana kama Shaki wa Mandugu Digital, na nimeweza pia kushirikisha wasanii tofauti tofauti ndani ya hiyo album kama Gurugang, kama Nazizi, kama Dogo Madudu, kama Nafsi Huru, Huru the Band kama kawaida.
Unajua umenijibu swali ambalo kwa nataka nikuulize next. Sasa kwa kuwa umekitimiza miaka 40, ina maana kwamba leo ni siku yako ya kuzaliwa ama?
Iliisha wiki iliyoisha, unaona. Sasa ilibidi nizifuatanishe tu hapo pia, na pia najivunia hiyo miaka kwa sababu sikutarajia kama naweza fika hiyo miaka na bado niko kwenye mic. Yeah.
Nimemwona mwanao Cannibal. Ni moja kati ya jamaa ambao mlianza nao kitambo sana. Kipindi najua nasikia jina la kwako ulikuwa unasikia na kina Cannibal wakati huo pia.
Kabisa. Ama vipi?
Huyu jamaa juzi kati kahamia kwenye mziki wa Injili. Sasa nataka nijue tu relationship yako wewe na yeye kikazi ikoje?
Kabisa. Kitu cha kwanza namtakia kila laheri ama vipi, na najua kwamba injili bana ni neno la Bwana ama vipi, na siku zote kwamba tunaeneza injili ama vipi, na siku zote kwamba tunamtukuza Mwenyezi Mungu kwa mapenzi ambayo aliyotujalia. Kulingana na kazi kwamba kazi zinaweza kufanyika tu sana, japokuwa Sharama apigi ngoma za injili ama vipi. So tunaweza shirikiana, manake pia usanii una topic kibao, kuna topic ya wazazi, kuna topic za environment ama vipi, kuna topic za mapenzi, kwamba hizo ni vitu ambavyo kwamba tunaweza zifanya, magonjwa, unaona, kando pengine na muziki wa gospel. Yeah.
Sema inaweza katokea siku moja na sisi tukasikia kwamba umetangaza kuingia kwenye mziki wa Injili baba.
Kwamba mtawahi kutarajia na wala mtawahi sikia, kwa sababu Sharama na mapenzi kubwa sana na Mwenyezi Mungu ambao vipi ambao sihitaji kuonyesha kwamba nafanya hichi kwa ajili ya hivi kabisa.
Tuongelee hip hop ya Kenya na hip hop kiujumla. Kuna wasanii ambao wengi wanasema kwamba hip hop kikawaida inapatikana street, mainstream kwamba design kama hawasupport sana hip hop. Wewe umekuwa kwenye game kwa muda mrefu sana, hichi kitu umekiona, na kama umekiona unadhani kwamba tatizo litakuwa liko wapi?
Kwamba hakuja kuwa na tatizo sana ama vipi, kulingana sasa hii kama ninavyoona yenyewe. Kuna wasanii wa Kenya ambao wamekuwa na mafanikio wengi sana ama vipi? Nikiongea msanii kama Khaligraph. Khaligraph ni msanii ambaye anapiga hip hop na ni msanii ambao kwamba kwake imempa mapato ama vipi? So kwamba huu mziki kwamba tululea tokea kitambo na ni mziki ambao una manufaa na ni mziki ambao unalipa, unaona, na ni mziki ambao pia kidogo una inspiration mavijana katika mtaa, na ndio maana pia tulikuwa na mistari ambayo ilikuwa inajulikana kama huu puzi ndio kazi, unaona? Ya, ni vitu ambavyo viliweza kugusa nafsi kibao sana, unaona. Na hip hop pia kando na biashara na kando na nini, pia ni mziki ambao kwamba unahamasisha street na ni mziki ambao kwamba una ruhusa wa kusema vitu vya ukweli. Unajua muziki nyingine kwamba iko na limit, kwamba nikisema hii nitakuwa nimekosea, nikisema hii nitakuwa nimekosea wa heshima, nikisema hii nitakuwa nimevunja nidhamu kwa watu wengine. But hip hop kwamba inaturuhusu kuwa open na hip hop inaturuhusu kufungua nafsi zetu na moyo wetu, ama vipi? Ndio maana unapata hiyo muziki na mambo madini tofauti tofauti, mistari hata michafu pia inaruhusiwa pale, ama vipi? So hip hop pia kama kawa.
Nataka tumalizie, lakini awali ya yote nataka tuzungumzie tu album ya kwako. Kuna baadhi ya wasanii ambao umewataja, naamini kwamba wengi ni wa kutoka mipaka yetu ya 254. Nilitarajia labda huenda ungetanua mbawa kidogo tukakutana na collab na wasanii wa kutoka nje kidogo. Mipango ilikuwa kwaje kuhusiana na hili?
Nimependa sana pia kujivunia kitu ambacho tuko nacho nyumbani na kwamba pia si lazima ufanyage collab ambazo ziko nje ndio ili uweze kusikika ama vipi? Na hii album The Fort kwamba ni album ambayo imefanywa Kenya na nimeweza kushirikisha wasanii ambao walioko Kenya, so ni kitu chetu sio wenyewe kama Wakenya binafsi ambao tunajivunia. Yep.
Nimeona dogo wako pia kwenye stage akaja akafanya mambo yake. Ulimsukuma kwenye game ama ni kitu ambacho unahisi kwamba anakwenda kurithi babake?
Huyo dogo naye pia ananichanganya na mambo kibao sana, unaona, nimeinvest sana kwake akiwa anachezaga football. Ushaona, nikamsukuma kijana, kijana alivyokuwa mkubwa, mara nimeona ameanza mambo za studio. Ushaona, kwanza mambo za studio, akaanza mambo sijui za kurekodi. Sikuwa na budi isipokuwa kumintroduce kwa marafiki zangu wale ambao pia wameweza kunisaidia mimi na kazi. Nikamwonyesha kijana, kama hii ndio umependa basi, kuna huyu atakusaidia na hii, kuna huyu atakusaidia na hii, na huyu atakusaidia na hii. Baada hapo niliona mara wamekuja wakiwa watano, nikauliza hii ndio nini? Nikaambiwa hichi ni kikundi. Dadi, hichi ni kikundi. Kikundi chaitwaje?
Kikundi chaitwa Mad Clan. I was like, "What? Mad Clan." Haya basi, kila laheri, Mwenyezi Mungu ajalie Mad Clan. Niliweza kuwasaidia pale ambapo ninapoweza, walirekodi ngoma, wakatoa pia video yao ambayo inajulikana kama Ngori. So jukumu langu mimi kama mzazi, chochote ambao kijana ambao atafanya ama mtoto wangu chochote ambao atakifanya, sina budi isipokuwa kumsapoti. Bora tu nione kwamba hichi ni kitu ambao hakina mielekeo ama hichi ni kitu ambao si kizuri kwake, hapo kidogo nita pull up na nimuelezee kijana hichi hakifai. Unaona, sijaona kwamba mziki ni mbaya na ye mwenyewe pia ameona kwangu vile umekuwa. So kama amependa tamsupport siku zote, na kitu chochote ambao atapenda ni kufanya nitawasupport kama baba yao kabisa.
Au sio?